Kwamba hata nami mnaponiona kama mchungaji, munisaidie kwa maombi. Bwana asifiwe, ili nipate nguvu mara tena ya kuwanenea Injili. Bwana asifiwe. So if you don't pray for your pastor, whom do you expect to pray for him? Bwana asifiwe. Usione ya kwamba anapokuja hapa anakuombea kila siku, hayo madhabahu wanamrudia. Bwana asifiwe. Na asipochunga hapa, usipozidi kumwombea kila wakati, atazidishiwa, ila kaende akatende mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe. Praise the living God. Nilisikia ujumbe asubuhi wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anafunza mambo mengi sana, lakini niliweza kuzisanya nikapata kwamba ujumbe aliyokuwa anazungumzia ni kurudia Mungu. Je, ukiwa katika hekalu la Bwana unamrudia Bwana maishani mwako? Na jinsi gani utakavyoweza kuchukua hatua yako ukamrudie Mwenyezi Mungu ambaye alifanya ukaondoka katika yale iliyokukumba maishani mwako, ukose kumfahamu ule ambaye atakayeweza kusimama na wewe hapa na pale. Bwana asifiwe. Praise the living God. I'm sorry to say this. Mimi mara yangu ya kwanza mchungaji amenizungumzia mara mingi sana nije mahali hapa hadi mkesha, vitu kama hivi. Akasema wakati wa Mungu ikifika nitafanya nini? Nitakuja. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana niko mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Bali nilikuja niweze kusikiza neno, ninyenyekee. Lakini Mungu ni nani? Bwana asifiwe. Nisipoenda sana, mimi nashiriki katika kanisa ya Imani ya Mitume au Faith of Apostle, sehemu ya Kibra kama mwinjilisti. Bwana asifiwe. So niona ni vyema nije mahali hapa nikajue mahali ndugu yangu yuko pamoja na my brother Steve. It's my first time to see you since 2014. Bwana asifiwe. Na nimefurahi sana, nikasema ni Steve. Nikasema hey. Haleluya. Nikaona Frank pamoja na huyu mwanadada hapa. Nimefurahi, wakati ule alikuwa mdogo sana. Bwana asifiwe. So tukiwa mahali hapa ni kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo, ili turudi kwake, ili atuhesabu kama watoto wake. Bwana asifiwe. Au mandugu zake. Sababu ya ulimwengu imefanya ulimwengu umeharibika. Bwana asifiwe. Ukiangalia mambo watu wanafanya hapa nje, imetosha kuonyesha ishara ya kwamba wakati imefika ambaye Roho wa Mungu na Yohana aliweza kutabiri. Bwana asifiwe. Alipoenda katika mlima Patmo, kuna mengi aliyoona. Mungu akamwambia kwamba hujayaona bado. Bado kunaye mengi sana ambayo nikiweza kuyafunuliwa hata wewe mwenyewe utashikwa na ushangao. Bwana asifiwe. Ezekieli akatazama akasema kwamba kama ni wokovu wacha niwache nibaki nyuma. Bwana asifiwe. Na Ezekieli alikuwa nabii ya kutabiri jambo katika Israeli. Na haya yote haikujali shetani kumweka katika majaribu. Bwana asifiwe. So hadi wakati ule Mungu akaweza kunena akamwambia kwamba nenda kaambie Ezekieli kwamba wakati wake imefika sababu ya yale aliyokuwa akitenda. Bwana asifiwe. Nazungumzia nini? Kurudia kwake Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa tuliweza kuokoka bali tukaweza kurudi nyuma sababu tuliona mengi katendeka, sema kwamba kama ni wokovu wacha ikae. Amen.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Wengi walianza wakamaliza, hawapatikani mara tena. Wengine waliimba hadi malaika akashuka, lakini yeye ni nani? Bado amerudi katika pombe anakunywa. Bwana asifiwe. Wengine wakahubiri Injili, magonjwa yakaondoka, mashetani mapepo zikatoroka, akarudi katika matapiko yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Praise the living God.
Yeah.
Sababu changamoto yalikuwa mengi sana, ikazidi maisha yake. Sababu alimsahau Mwenyezi Mungu. Unajua watu wengi hukuwa na kiburi. Akasema sasa mimi nimeokoka, hakuna kitu unaweza niambia. Bwana asifiwe.
Amina.
Utaniambia nini? Wewe unajua ni mangapi nimeyaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kanisa nilikuwa naenda, tunaambia kwamba nyinyi bado ni watoto, hamjaona. Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi tumeona, nyinyi ni watoto. Praise the living God.
Amen.
Bila kujua kwamba ule aliyemuokoa ndio ule alituokoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Jinsi alivyomwitwa hata nasi pia tuliitwa. Na vile tuliitwa kuna tofauti. Huenda ikawa nilikuwa mlevi, mwingine akawa msherati. Bwana asifiwe. Akaambia kwamba ondoka katika hayo jangwa, kuja kwangu nikakupatie pumzisho.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni kurudia kwake Mwenyezi Mungu, tukaache ya kale yatukumba katika.
Vipi, jinsi gani utakavyoweza kurudi kwake Mwenyezi Mungu ili ukaone matunda ya wokovu? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Historia ya Israeli ilitoka katika babu zetu ambaye alikuwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoondoka katika nchi ya Harani, mali pale aliteseka. Si kana kwamba hakumjua Mungu, alimjua Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini harakati za kumjua Mungu haikuzuia shetani kumweka katika mateso. Haleluya.
Amina.
Wewe umekuwa miaka 2 katika wokovu ukasema, kama ni wokovu acha ikae, mimi naenda. Bwana asifiwe. Kwani baba yako mzazi mwenye amezidi kuwa ndani, kwani hakuona? Uende ukae chini muulize baba, hebu nieleze historia yako vile ilikuwa vizuri kutoka utotoni mwako hadi ufike wakati huu. Akianza kueleza sema afadhali mimi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Praise the living God.
Amina.
Ni jinsi gani tutakavyoweza kurudi kwake Mwenyezi Mungu? Ibrahimu akamwambia kwamba Ibrahimu, ondoka katika nchi ya Harani, manake kuna mahali imeandaa. Praise the living God. Unapoondoka katika mambo yako ya ulimwengu, unakuja katika wokovu ili ukaone matunda ya wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi mangapi uliyotenda, lakini Mungu bado atakuhurumia na kuachilia dhambi zako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Unatembea vipi katika wokovu? Umesimama vipi? Ama unajigamba katika wokovu? Unajua wakati ikifika hata mchungaji wako huyu utamuona. Sasa unamuita baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Muite tu baba, lakini wakati ikifika hata hiyo baba utamtafuta utamuona, imeandikwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tengeneza maisha yako kati yako na Mungu, ili wakati inapofika waambie kwa mwanangu, umepita mtihani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtihani bado. Wakamletea ule mwanamke msherati, wakamwambia tazama, huyu tumemfuata wazi akifanya uzinzi. Na sheria inasema kwamba sisi kama Wayahudi ya kwamba mtu kama huyo akipatikana apigwe mawe akufe. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe umesamehewa kwa yale umetenda?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Katika Yohana 8 alipelekwa, akaangalia Yesu, akaangalia watu waliomleta, akasema hao watu wote ni wenye dhambi, hata ukikuja hapa hata wenyewe watatoka mbio. Akakaa akachora, akainuka, akasema kwamba kati yenu nyinyi wote kama kunaye mtu hajatenda mambo kama haya, awe wa kwanza kumpiga mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoinamisha kichwa kwa mka, akaona kila mtu wameenda, hadi wale waliobeba mawe kubwa kumpiga huyu mwanamke walirusha chini. Akamwambia, dada, tazama wale waliokuleta wote wako wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Akaambia kwamba enenda na usitende dhambi tena.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alirudi kwake Mungu. So wewe pia lazima ukarudi kwake